Shoprite.
Ila mimi naitwa mjukuu wa Chifu Richard Ngaila.
Mimi naitwa Gadmuya kupitia mitandao ya kijamii hivyo hivyo utanipata kwa jina la Gadmuya. Ndio.
Jaji Manyota.
Jaji Manyota. Karibu sana mzee wetu.
Nawashukuru sana, habari za siku nyingi. Maana nilikuja hapa na wakati ule ndo tunahangaika na ile kampeni yetu ya anwani za makazi,
Kabisa. Kabisa.
Anwani za makazi.
mkanipiga maswali magumu sana.
Leo yawe magumu sana.
Leo sio magumu, afadhali. Na ninajua hapa kuna wachungaji, jana nimesikia mnasali bonge la sala na nikaona majibu mmeyapata hapa.
Ndio.
Sala ile imesaidia kwa sababu ile sala, lengo la ile sala ni kuhakikisha tunatoa hofu kwa wananchi, lakini kwa viongozi wetu kama kweli lililokuwepo lipo, basi
Ni kweli.
Yeah.
watafakari tena.
Ndio.
Kwa hiyo
Ni kweli, na mimi nilikuwa na nimejiuliza maswali mengi sana, yale mambo yametoka wapi?
Yametoka wapi?
Lakini ufafanuzi nafikiri mmeusikia.
Ya, tumeusikia,
Ndio.
Ndio, ndio.
na kwa sababu kama chombo cha habari na sisi kama wanahabari lazima tutafsiri kutoka kwenye mamlaka na pande zote, si ndio yaliyo sahihi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli. Na uhalisia wa hali. Kwa sababu unajua huwezi ukaoa kabla hujatoa mahari. Ukifanya hivyo wewe ni muuni.
Wewe ni muhuni tu.
Kwa hiyo unamwambiaje mzee wangu sasa?
Hawezi kuniambia chochote. Mimi nadhani tuanze kwa sababu tuna mambo mengi ya kuzungumza.
Ndio.
Ndio.
Tumkaribishe mgeni wetu kwa dhati kabisa. Ni ndugu yetu, rafiki yetu.
Tumkaribishe mimi
Lakini kwa wale wasiomfahamu anaweza akajitambulisha mwenyewe. Mimi nafikiri aanze kujitambulisha kwa jina, ajitambulishe majukumu yake na
Kwa sisi ambao tunamfahamu,
Ndio.
nafasi yake. Maana anaweza tu kuwa anasema, oh, unajua mkuu wa kitengo.
kwa mfano mimi nimemjua kwa ukubwa sana akiwa TCRA akifanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tokea pale na nikana imani kubwa sana kwake.
Bwana wewe tulia, wewe kijana wangu.
Haya, kwa hiyo karibu sana.
Aanze kuna nini?
Nashukuru sana. Mimi naitwa Innocent Mungy.
Ndio.
Natoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHAMA, kwa maana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mimi pale ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Ndio.
Na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba ninapeleka taarifa kwa wadau wote wote, wakiwemo nyinyi waandishi wa habari,
Ndio.
Ndio.
lakini wananchi na wale wadau wengine wote ambao sekta ya habari na mawasiliano na TEHAMA inawagusa. Ndio. Kwa hiyo na leo hapa nipo kwa ajili hiyo.
Upo kwa ajili hiyo.
Atuambie yupo kwa ajili hiyo, atuambie lipi alilo.
Jambo kubwa zaidi. Kubwa zaidi ambao natamani tu leo tudili nalo.
Kwa kweli kubwa kabisa nalo tamani, kwanza nyinyi mlikuwa ni wasaidizi wakubwa sana kwenye ile operation yetu ya anwani za makazi.
Ndio.
Ndio.
Na kama mtakumbuka, nafikiri mlikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wanatoa taarifa zao zinawekwa kwenye data, na zoezi lilifanikiwa kwa asilimia nafikiri naweza nikasema 98 na nukta zake kadhaa.
Ndio.
Ndio.
Na pamoja na mafanikio yale, sasa kuna kitu ambako tumegundua watu hawatumii zile anwani.
No.
Na mnajua zoezi lile lilifanikisha sana sensa. Maana sensa ya mwaka jana ilikuwa inahusu sensa ya watu na
Na
Na makazi.
makazi yao.
makazi, ndio.
Yeah.
Na yote ilifanikiwa vizuri, tunajua makazi mangapi yapo na nini. Lakini wakati tunaendelea kwenye uchumi wetu wa kidijitali, bado tuna tatizo, watu hawazitumii, bado
Ndio.
Okay.
tunaelekezana. Hapa mimi hata niwaambie, hebu mwelekezeni mtu aje hapa. Labda naogopa kumuuliza bosi mkubwa hapa sija akanijaji, lakini mfano nikiwaambia hebu muelekezeni mtu anatoka Bunju huko hajawahi kufika maeneo haya, mnamuelekezaje?
Ndio. Anafikaje hapa?
Labda pengine wengi hawafahamu labda mfumo huu, labda tuanzie hapo kwa maana ya
Sasa mimi ngoja nimuulize, inawezekana mimi kutumia kitu ni mpaka pale nitakapokuwa nimekielewa.
Kweli.
Okay. Sasa
Umenielewa? Naweza kikawa ni kizuri, lakini kwa sababu sijakielewa siwezi kukitumia.
sahihi.
Labda yeye atuambie, kwa sababu ni kweli anwani za makazi zimefanyika sasa hivi, ukipita mitaani namba zimebandikwa, lakini anwani za makazi hizi sasa ni nini?
Ni nini kwa wasiofahamu?
Swali zuri sana.
Kabisa.
Na ninajua kwamba alivyosema ndugu yangu hapa ni kweli. Inawezekana watu walifahamu, lakini hapo katikati labda tukawa kidogo tumetulia. Mfumo wa anwani za makazi ni muundombinu ambao unatambulisha mahali halisi kitu au mtu alipo ama anapoishi
Ndio.
Ndio.
au kwenye biashara yake au shule na kadhalika.
Mm.
Sasa huu muundombinu ndio unaotuwezesha.
Ndio.
Kama hapa watu wengi mnajaza fomu, mnaulizwa unakaa wapi.
Ndio. Unakaa wapi?
Sasa ile swali unakaa wapi ndio watu wengine wanaweza wakaanza kucheka kwa sababu hawezi kueleza anakotoka.
Kweli.
Lakini nyumbani kwake kuna huo muundombinu.
Ndio.
Kwanza kuna ile namba ya nyumba, kuna kibao cha njano kimezungushwa alama nyeusi, kimeandikwa pale ama 1, 2, inategemea mpaka namba yoyote.
Ndio.
Lakini kule kwenye mtaa anaoishi, ile barabara inayopita mbele ya nyumba, kuna nguzo pale mtaa unapoanzia ambao una mbawa zinaonyesha labda mtaa huu ni wa Manyota, mtaa huu ni wa Mungy, majina ya ile mitaa.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Sasa ili upate anwani ya makazi unahitaji hivyo vitu viwili, lakini iko namba maalum inatolewa kwa kila kata.
Ndio. Okay.
Na hii namba maalum inatolewa kwa kila kata, iko njia ambayo mtu anaweza akaitambua kwa kutambua kwa mfano ule mtaa wake, lakini iko wilaya gani, mkoa gani. Hiyo tutaenda kufanya zoezi leo. Nataka kila mmoja wenu hapa, na hapa tutathibitisha, sio kuelewa tu.
Naelewe.
Nataka nijue mnajua mnakokaa, mnajua nyumbani kwenu, hata kama we ni mpangaji.
Yeah, okay.
Je, zile namba za NIDA mnazitumia? Kwa sababu hivyo vyote vitatupelekea sasa niweze kumjibu ndugu yangu sasa kweli hiyo ndo anwani ya makazi yake. Ndio.
Jaji, uliuliza kuhusiana na watu pengine kutokuufahamu mfumo na umepata jibu sahihi nafikiri na limekutosheleza kabisa.
Kabisa, imenitosheleza na
Unajua haya masuala ambayo pengine hayakuwa asili wakati watu labda wakati pengine tunapata uhuru, maisha yanaendelea, pengine haikuwa asili ya kuwa labda na anwani ya makazi. Kwa hiyo ndio maana ikaa kidogo ina uzito wa watu kuweza kuwa familia na hili. Pengine chimbuko la anwani za makazi lilitokea wapi, mpaka sasa hivi tulipo na tunaelekea wapi?
Okay. Sawa sawa kabisa. Kwanza tufahamu hapa kwa mfano katika masuala yote ya kiuchumi na kijamii tunahitaji sana huu mfumo.
Okay.
Wakati tumepata uhuru mpaka hapo katikati, nchi nyingi duniani chache zilizoendelea sana zilikuwa na mfumo huu, baadhi zilikuwa hazina kabisa mfumo huu.
Ndio.
Sasa sisi kwa kutembea tembea na kwenda kwenye mikutano mbalimbali duniani, kukawa na maelekezo ambayo tulikuja kuyaweka kwenye sera yetu, sera ya taifa ya posta ya mwaka 2003.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kama nilivyosema, tulikuwa tunaenda kwenye mikutano kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya posta UPU, na lile la Afrika PAP, na yenyewe ilitoa maelekezo kwamba kwa ajili ya maendeleo ya binadamu, kwa ajili ya shughuli za kijamii na za kiuchumi.
Pap.
Na ninaposema kijamii ni mfano unapokuwa na masuala, unahitaji labda ambulance, unahitaji kuagiza mzigo wako, sio lazima uende sokoni ukanunue, unaweza kuagiza kwenye mtandao na mzigo ukakufikia nyumbani. Lakini kijamii kwa mfano hiyo, nimesema fire, labda nyumba inaungua moto, kuna mgonjwa, unamuelekezaje mtu wa huduma aje kwako?
Ufikiwaji wa urahisi zaidi.
Kwa hiyo haya mashirika ya kimataifa yakakubaliana kwamba ni lazima tuwe na mfumo ambao utawezesha kufanya utambuzi wa mahali watu walipo. Lakini vile vile tunacho chama ambacho kinatawala hivi sasa. Hiki chama na chenyewe kutokana na umuhimu wa haya maelekezo, kwenye ibara yake ya 61M ya ilani ya uchaguzi wake ilikiweka ili jambo kwamba ni moja ya mambo ambayo wanataka wananchi wake wawe wameyafikia.
Ndio.
Lakini kama nilivyosema hapa, mabadiliko mengi teknolojia imepelekea sasa tumefika mahali tuko kwenye uchumi wa kidigitali. Unanunua viatu kwenye internet, wanakuletea.
Wanakuletea.
Hata hapa unaambia mtu niko ofisini, unatoka tu nje hapo unasaini unachukua. Watu wanaagiza vitu kutoka Alibaba, kutoka Marekani, unaletewa mpaka nyumbani kwako.
Yes.
Kwa hiyo hilo ndio chimbuko halisi la swala hili la anwani za makazi. Na ni swala la maendeleo, kwa sababu tunasema anwani za makazi kwa maendeleo yetu. Yaani nyinyi hata mtu anataka kufika hapa, hamna haja ya kumwambia. Maana zamani wakati nakuja hapa, Mrisho alikuwa ananielekeza kwamba kulikuwa na mama anauza chapati hapo mtaa wa pili hapo, kwamba nikifika pale nikienda mbele ninakuta.
Umeona mama anauza chapati.
Lakini sasa siku moja nikakuta yule mama hayupo, nikapita mimi hapa natafuta mama anayeuza chapati. Kwa hiyo haya maendeleo kwa kweli inafika mahali ni lazima tujitahidi twende na dunia inapokwenda.
Kwamba hata kumwelekeza mtu unachukua kidogo muda mrefu. Umeona barabara ya kwanza, sasa ya pili ukisogea utakunja kushoto.
Lakini ni mabadiliko makubwa ambayo nadhani ameyaeleza vizuri ndugu yangu. Lakini kwa jamii ya kwetu sisi, unapoihamisha kutoka kwenye mazoea kwenda kwenye mambo mengine ambayo pengine ni mnayaita nyinyi ya kisayansi, kidijitali, Kwa mfano watu sasa hivi anaona mimi kwani lazima nijulikane ninapokaa.
Ndio. Mifumo ya kisasa na bora zaidi.
Wakinihitaji watakuja kunikamata. Unajua kila mtu anakuwa na maisha yake.
Mentality
Sasa
Ni kweli kabisa.
ilivyotengenezwa ndio.
yani mtu anakuwa anatengeneza kahofu fulani kwamba hawa wametengeneza huu mfumo, pengine wakiwa wananihitaji kuhusu kodi labda au jambo fulani wananikamata kwa urahisi. Sasa yeye labda atusaidie ndugu yetu Mungy hapa manufaa.
Manufaa hii.
Manufaa ili mwananchi aondoke kule kwenye manufaa hasa ya
Ndio.
Ya, na nafurahi leo mnaniuliza maswali mazuri sana. Lakini siku zote kwa kweli hiki ni kituo makini na nina uhakika kabisa maswali yenu ni kwa ajili pia ya wasikilizaji na wale wanaotutazama.
amepesa.
Ndio.
Naam.
Yako mafanikio mengi sana. Mojawapo kama lile nililosema ni kupata, kutoa na kupokea pamoja na kufikisha huduma mbalimbali kwa watu. Na ukizingatia nchi yetu mpaka miaka ya 2010, tuseme hata mpaka sasa hivi, masanduku ya barua, ili upate barua yako lazima tulikuwa tunatumia ile SLP, sanduku la posta au sanduku la barua.
SLPS. La posta.
Kwa nchi nzima miaka yote tulikuwa na masanduku 177. 177,000.
177,000.
Ehe.
Nchi nzima.
Nchi nzima. Sasa imagine tuko watu milioni 61. Unajua barua zetu na vifurushi zilikuwa zinaenda wapi? Kama sio msikitini, makanisani. Wewe nenda kanisani pale utakuta kuna vifurushi, barua kibao zinasomwa kila siku.
Ndio.
Labda kumbe wewe uliandika ile barua, umeomba mahali interview, wamekuita, kumbe kwa vile ulienda pale kanisani wewe unakuja kuuliza, kumbe barua ilikuja lakini hawakujui.
Oh.
Sasa ile hali ilikuwa inafanya watu hawapati mawasiliano yao.
Kwa wakati.
Kwa hiyo faida ya kwanza, kila mtu anapata kitu akiwa nyumbani kwake. Sio lazima uwe na sanduku la barua tena.
Okay, sure.
Wewe ukishasema tu mimi nakaa nyumba namba 2, mtaa labda wa Mchafukoge, mtu akienda na ile ukasema namba 5 Mchafukoge Kinondoni, yaani mtu yeye atakachoingiza.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tuna ile app ya Napa, tutaielezea hapa baadaye.
Ndio.
Okay.
Ukiingia kwenye ile app ukiweka hiyo namba 2 sijui nini, yani inakuleta kama ile tena ile ya Google inadanganyaga watu. Kwa sababu ile ya Google unaweza ukakuta, kwa sababu wao hawajui barabara imeanzia wapi, sisi tunajua.
Ndio.
Wao wametumia satellite, wanajua nyumba iko sehemu fulani. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukaenda ukakuta umekuja nyuma ya mtaa hapo, sio kule kwenye mlango ule wa kuingilia.
Ah, yeah, sure. Bwana njoo kwa mbele huku.
Au kuna mtaro fulani mpaka uvuke, kwa hiyo lazima uzunguke, ndio.
Ehe. Sawa sawa. Kwa wale ambao mmechukua usafiri kama Uber nini, nafikiri mnajua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hii inarahisisha kabisa kupata huduma zile mahali ulipo. Lakini hii inawezesha kwa kiasi kikubwa biashara mtandao.
Yeah.
Kama mnavyojua sasa hivi, juzi mimi nimeona kaspika kazuri kweli kwenye Instagram. Nikaagiza tena, mimi niko Dodoma, lakini kanauzwa hapa Dar es Salaam. Jamaa kanambia wewe nielekeze. Tena yule bwana kanambia una anwani ya makazi, maana tuna mtu wa kudeliver Dodoma. Nikamuelekeza, nikamwambia niko nyumba namba 40 Ilazo, kamtaa kanaitwa Grace. Grace ile ya Baraka, sio Grace ile ya jina la dada.
Ndio. Ndio.
Bwana nimeona umestuka kidogo.
Naona tayari mzigo kama umekufikia.
Nimeshtuka kidogo yani.
Mzigo ukanifikia moja kwa moja.
Yes.
Ndio.
Lakini ndio.
Sasa mimi nafikiri ni vizuri. Na mimi nani yangu ni moja. Unajua jamii yetu sasa hivi mmefanya kazi kubwa, na wengi sasa hivi mwitikio wao ni kupata kale kanamba.
Ndio.
Yaani harakati sasa hivi ni kupata namba. Akishapata namba anasema hiyo ndo anwani ya makazi. Akishabandika anajua tayari kamaliza anwani ya makazi.
Ndio.
Kwa hivyo ukimuuliza hii namba yako vipi, anasema anwani ya makazi.
Ndio.
Na wewe ukimuuliza vipi hiki kinamba cha njano, hii si anwani ya makazi.
Ndio.
Sasa mimi nitaka kujua ni kweli namba peke yake ndio anwani ya makazi au kuna vitu vingine jumuishi ambavyo vinaleta kukamilisha hiyo anwani ya makazi?
Aha, sasa anwani ya makazi ni mfumo ambao kama nilivyosema una aina nyingi sana za kuweza kujua kwamba anwani yako ya makazi ni ipi.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwanza ziko aina mbili za anwani za makazi. Kuna zile za vijijini na hizi za mijini. Hizi za mijini kuna hiyo namba maalum ambayo nimesema ina namba ya kata. Kwenye kila kata tumeipanga nchi katika kata kadhaa, lakini zile kata za kiutendaji zile.
Ndio.
Lakini kuna hiyo namba ya nyumba, kuna jina la mtaa, lakini lazima ujue wilaya yako na nini.
Ndio.
Sasa sijui tutafanya pamoja hapa ili tuende tuone kama hata nyinyi mtapata, maana hii haihitaji hata smartphone.
Okay.
Tunaweza tukatumia hata kitochi.
Kabisa.
Okay.
Na ziko njia nyingi. Ukiacha kuna wale ambao wana simu janja wanaweza kwenda Apple Store au ukaenda Play Store waka download kitu kinaitwa NAPA Tanzania. NAPA ya NAPA ya Kiswahili.
Okay. Ya Kiswahili kabisa.
NAPA ni kirefu chake ni National Addressing and Postcode System.
Okay.
Kwa hiyo mtu akidownload ile atafuata instruction zilivyo, lakini we hata ukiandika nataka kwenda Global Media, ukaandika tu pale Global Media Tanzania, kama mnazo nyingi zitakuja nyingi. Kwa hiyo utaselect ile location unayoitaka wewe, kama ni Sinza, labda kama mna ofisi nyingine iko Mwanza, wewe utaselect,
Location.
Utasema.
itakupeleka moja kwa moja.
Okay.
Na unaweza hata ukashare na mtu ile anwani yako, kwamba mtu anataka kuleta kitu, unamtumia location kama ile unavyotuma kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp.
Kwa kutumia hiyo NAPA, na inakuja hapo, utakufuata na kwa sauti kabisa.
Okay.
Sasa labda ili kila mtu ambaye anatusikiliza na wale wanaotitizama, lakini nataka pamoja na ninyi.
Yeah. Na sisi.
Wewe unasisitiza sana pamoja na sisi.
Tufanye hivi. Tufanye kwa sababu hapa tunawaelimisha watu wa aina mbili. Tunamuelimisha mtu ambaye ana smartphone ambaye anatumia bando, na tunamuelimisha mtu ambaye hana smartphone au ana
Yes.
Ana kitu.
smartphone lakini hana bando.
Yes.
Kwa hiyo twende kwa njia mbili. Tunaanza na ipi? Tunamalizia na ipi?
Tuanze na hii ya hata mwenye kitochi twende naye.
Haya, twende naye.
Hiyo. Ndio.
Hiyo mradi mtu tu ana salio, hii tunakwenda sambamba.
Sawa.
Kwanza kabisa ili mtu kuweza kujua postcode yake, na ningeomba wale ambao wana namba zao za NIDA mbali waziandike pembeni, kwa sababu pia kuna mahali tutafika tutatakiwa kuingiza namba ya NIDA.
Ndio. Sawa.
Sasa na nitoe angalizo, kuna watu wamepanga watakapoingiza data haitatokea.
Ukiona anacheka jua imemnasa, ndio.
Lakini sasa ni vizuri, lakini kwenye ile nyumba unayoishi yule mwenye nyumba ndo ambaye akiweka namba yake ya NIDA itaonyesha. Sasa wale wapangaji wake watakuwa kwenye system.
Oh. Okay.
Lakini hapa kuna watu watajaribu, lakini wanaweza wasipate. Kwa hiyo watu waweke namba za NIDA karibu, lakini ili kupata anwani yako unatakiwa kubonyeza nyota 152
Ndio.
152
nyota 00
Ndio.
00 amare.
alama ya reli.
Ndio.
Ukishafanya hivyo zitatokea namba pale.
Ndio.
Sasa ningeomba watu waende kwenye namba 3 ambayo ni ajira na utumishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba 3 alafu unasema na utambuzi, sorry.
Ajira na utambuzi.
Na utambuzi, yes.
Ndio.
Naenda huko. Tuende pamoja.
Niko huko mimi.
Twende, tuko pamoja.
Niko huko.
Tuko tayari hapo?
Ndio, tuko vizuri.
Tupo tayari.
Zinakuja zingine pale, tutakwenda kwenye namba 7 ambayo inasema anwani za makazi.
Ya makazi, ndio. Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Itakuja ingine pale kujua anwani yako ambayo ni namba 1.
Ndio.
Haya. Itakuja ingine ambayo ni anwani binafsi. Sasa hapa si tungefanya kwa anwani binafsi.
Okay.
Kwa wale wenye anwani ambazo sasa ni za ofisi, za taasisi, na wao wanaweza kunifuatilia kama tunavyoendelea.
Za taasisi.
Ndio.
Ila wao lakini wao wakienda tu itakuwa inawaonyesha, inawapa, wataelewa tu. Kwa hiyo kwa wale ambao ni binafsi wachague namba 1.
Ndio.
Wale wengine kama ni za taasisi wachague za taasisi yako. Sasa inachofuatia labda chagua aina ya anwani yako. Sijui inakuja jibu gani?
Kwangu umeleta andika jina la kata.
Okay.
Andika jina la kata yako.
Okay.
Ndio. Kwa mfano inaweza kuwa Kirungule au kata yoyote.
Lakini hakikisha ni kata, maana kuna wengine wana kijiji ndio wanakiita kata. Na kama kata za Dar es Salaam zinazingua kweli kweli.
Sawa.
Mmeshaingiza pale?
Ndio. Tunakuja kwenye namba ya NIDA.
Sasa itakwambia ingiza namba ya NIDA.
Ndio.
Hapa ni patamu hapa.
Ndo patamu hapa.
Ndio.
Sasa hapa ndo tutajua kama jaji
Anayo.
Lakini anaweza akatumia kwa hapa tulivyokuwa tunaongea.
Sasa namba
Mimi kwa mfano nilivyofanya mara ya kwanza nilifanya nyumba yangu iliyoko kijijini na nikajikuta niko safi. Kwa sababu kwa pale Dodoma nilikuwa mpangaji. Kwa hiyo nikiingiza namba itanikatalia. Lakini sisi tunachotaka kujua, mtu akishapata hapa atuambie akiingiza anapata jibu gani.
Namba ya NIDA umeshika hapo kichwani?
Hamna.
Yaani
Mimi hata
Au
nishaiweka lakini naona imekata.
sijashika.
Uliingiza?
Nimeingiza.
Hebu tuanze tena.
Tuanze tena.
Itakuwa mtandao.
Okay. Labda inawezekana.
Bonyeza ile nyota 152 nyota.
152 00 mareli.
Lakini ni kwa
Tatizo kama ni watu wengi wanajaribu tunavyofanya hivi. Kama jana nilikuwa mahali tulijaribu system ikacrash, maana kumbe ilikuwa nchi nzima wanafuatilia.
Sure. Wana basi.
Kwa hiyo walivyoingiza mtambo ukalemewa, lakini twende tena taratibu.
Lakini as long as wanakuwa wamepata elimu Inakuwa yes.
Watafanya taratibu.
Ndio.
Chagua namba 3 pale. Alafu baada ya namba 3 tutachagua namba 7, anwani za makazi. Tutachagua namba 1 kujua anwani yako. Tutachagua tena namba 1. Tuseme anwani binafsi au zile za taasisi wataelewa. Chagua aina ya anwani yako, alafu tutasema tuingize ile namba ya NIDA, alafu mwisho ndo tutaingiza kata.
Ndio.
Nataka niende sambamba na mshikaji hapo.
Ndio. Tuko vizuri.
Namba ya NIDA inakuja, usiweke zile dash dash.
Hizo ziweke.
Zile unaweka moja kwa moja ule mwaka wako wa kuzaliwa, mwezi na tarehe. Alafu ndo unakwenda ile namba yenyewe sasa.
Tupo hapo kwenye mtambo. Mambo
Tunafanya yetu.
Mambo yanaendelea.
Nchi inaenda kidijitali.
Mambo marahisi.
Na sasa
wewe usifikiri ukienda kwenye mataifa ya watu kwamba hakuna anayekuja kukupokea hivi.
Kuna mtu mmoja unajua aliniambia, alisemaje? Kuna mama mmoja amemuua sijui jirani yake, akasema sasa wale kama alikuwa na ugomvi kwa miaka karibu 7, kwa nini mmoja asihame?
Kata tena.
Wakasema kuhama
Inaonekana bado watu wana
Itawezekana kuna watu, lakini hilo halina tatizo. Mradi watu wamejua, baadaye watu watakapokuwa
kufuata ule utaratibu. Baada ya hapo, baada ya kuingia kwenye
hii sasa itakuja namba pale.
Ndio.
Itakuja namba yako ile ya kata.
Ndio.
Labda 1 1 5 ngapi ngapi.
Ndio.
Ambao ndio hiyo tunaita
postcode. Ile ndio postcode yako.
Ndio.
Lakini sasa wewe ili upate anwani yako ya makazi, kumbuka nyumbani kwako pale mlangoni.
Ndio. Kuna namba.
Ile kile kinamba.
Ndio.
Na ile kinamba sisi tulifanya kile, yani tulikuwa tumefikiria tuwape watu kila kitu. Tuwawekee manguzo, tuwawekee, lakini tukasema hivi mbona hata mtu akinunua gari ile namba ya gari ili aitunze lazima anakuwa ameilipia hela.
Ailipie. Ndio.
Kwa sababu hata TRA ingeweza kuitoa bure. Kwa sababu tukasema ile mtu achangie hata 5,000 ili akilinde kile. Ile ya mitaa sasa, zile nguzo na zile mbawa zile inategemea. Kama uko kwenye barabara ambayo inahudumiwa na TARURA, TARURA ataweka ile. Kama uko kwenye barabara inahudumiwa na TANROADS zile kubwa zitawekwa na TANROADS. Lakini kuna maeneo mengine ambayo kwa mfano vijijini au maeneo mengine ambako taasisi hizo hazitaweza kufanya. Wananchi waliombwa kwamba ili ni swala la maendeleo kwa manufaa yao, wanaweza kuchangia. Kwa hiyo kuna watu walichangia 10,000, wengine kulingana na idadi ya watu, wengine wakajitolea, mimi nitaweka hii miundombinu yote labda kwenye eneo hili, lakini naomba mtaa mmoja uwekwe jina langu. Sasa mnakubaliana watu mnaokaa. Je, mnakubali huyu Manyota Street?
Ndio.
Maana inawezekana huyu Manyota ana ngebe sana, yani atakutesa sana baadaye. Kwa hiyo lazima kuwe na kikao cha kukubaliana. Kwa hiyo kile kikao kikipitisha majina yanakwenda kwenye halmashauri.
wilaya, Halmashauri.
Ule mkutano wa madiwani ndio utapitisha yale majina, lakini utawahoji wale, je, tunaomba minutes tuzione. Maana kuna wengine walifanya ujanja tu, mtu akawapa watoto wake wote mitaa.
Ndio.
First born mpaka last born.
Mpaka last born.
Wengine wanaamua tu, unakuta kuna bar inaitwa hapo sijui Pombe Street.
Ndio.
Zilikuwepo zingine majina ya ajabu kabisa. Kuna moja tuliona moja kwa imeandikwa Kiganga Jogoo. Sasa ni nani huyu, ina maana gani? Hamna hata historia na nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi kukubaliana jina lao la mtaa, lakini pia kulinda ile miundombinu. Sasa tulizungumza faida.
Ndio, nyingi sana.
Nyingi Kuna moja za kiusalama.
za kiusalama.
Lakini kuna moja ambayo sasa hivi tunapata shida, kuna labda mahospitali yanajaa sana, watu ni wengi kuliko idadi ya wale watu kwenye lile eneo. Unakuta kuna vitanda 20, wagonjwa 200. Nafasi za shule ziko labda 500, lakini watu walioomba kuingia pale 1000. Sasa hivi hata mkuu wa shule akipokea maombi ya watoto wanataka kujiandikisha darasa la kwanza, tunauliza pale, wewe unakaa mtaa gani? Nyumba namba ngapi?
Okay.
Sasa pale unaangalia, mbona kuna shule jirani, kwa nini kaja huku?
Kwa nini kaja huku?
Au mtu anaenda hospitali. Kuna watu, mimi naishi Bunju, lakini zamani nilikuwa naishi huku maeneo ya Kinondoni. Lakini ilinichukua karibu miaka 3 kuacha kwenda kanisani huku. Natoka Bunju nakuja mpaka huku. Lakini najaza kanisa pale. Kumbe na nilikuwa napita makanisa yote la Bunju lenyewe, Tegeta, wapi mpaka. Kwa hiyo hata hii itakuja kutusaidia kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwamba watoto wasiumizwe kwenye madaladala, usumbufu. Wale wanaochukuliwa hata na school bus. Anachukuliwa Bunju saa 11 asubuhi. Anakwenda shule mjini. Wakati kule maeneo ya Bunju kuna shule chungu mzima. Ingeweza kwenda. Kwa hiyo huu mfumo utatusaidia hata katika kutoa huduma. Unajua nani yuko wapi. Hata ukipanga shughuli za maendeleo. Kumbe hawa watu wako huku.
Huku kunahitajika maji mengi kuliko tunavyoona siku zote maji tunataka yaende mjini tu. Kumbe mjini hata hakuna sababu ya kupeleka maji mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu akijua alipo hata anaita fire
Okay, yes, na inafika kwa urahisi.
kwa urahisi kuliko kumwambia mtu aje.
Mm.
Saa ingine unamuelekeza mtu wa vichochoro unavyopita kwa mguu, gari ya fire inafika mahali inagota,
Mm.
Mm.
unaambia kuna mbuyu, akitizama hamna mbuyu, kumbe mbuyu uko upande wa pili.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli hili jambo ni muhimu.
Na mpaka sasa hivi ambao wana anwani za makazi kwa ratio ya Tanzania milioni 61, at least tumefikia kwenye asilimia ngapi?
Tumefikia kwenye asilimia 98 ile mpaka asilimia 98 mpaka ile wakati ule wa uchaguzi au amani wakati
Okay. Mm.
Sensa
wa sensa ya watu na makazi.
Sensa.
watu na makazi ndio.
Okay.
Lakini kila siku makazi yanaongezeka.
Mm.
Mm.
Kwa mfano kuna maeneo jana wakati nimefanya kipindi kama hiki mahali
Ndio, jioni.
Mm.
jioni, wenzangu kule walikokuwa kule watu wakawa wanatoa maoni kwamba huku kwetu sisi haka kamji kamekuwa kuanzia mwezi wa pili
Mm. Mm. Mm.
Mm.
mpaka sasa hivi kuna nyumba zaidi ya 100.
Mm.
Zingine zinajengwa wakati ule zilikuwa hazijakamilika, hatuna anwani.
Naam. Mm.
Kwa hiyo leo asubuhi tunatuma watu wakaangalie.
Okay.
Tumemuomba yule mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia mjumbe wa zile nyumba zilizoko pale akathibitishe na alete taarifa za hawa watu.
Mm.
Na kwenye serikali za mitaa ndio wanaotusaidia kule.
Mm. Okay.
Kule kwenye maeneo kule kuandikisha watu.
Mm.
Hata mtu akihama akitoka, unatakiwa ueleze sasa nimetoka hapa ninaenda mahali fulani, na kule unakopofika uende kwenye serikali ya mtaa ukaseme jamani, mimi nilitoka Bunju nimekuja Mbagala huku.
Mm. Ndio. Nimekuja huku.
Mm.
Na hizi anwani za makazi zinatolewa mtu akishakamilisha ujenzi na makazi ama
Ndio hata kama hajakamilisha anaweza, kwa sababu ana kiwanja, kile kiwanja tunakipa namba.
okay. Anaweza kawa na kiwanja chake tu.
Mm.
Okay.
Lakini sasa kinakuwa hakina address kamili kwa sababu bado sio makazi.
Mm. Sio makazi. Mm.
Lakini tunaacha ile namba, tunaihifadhi kwamba atakapokamilisha na sisi ndio tutaweza kufanya utaratibu wa kumpa ile namba.
Okay. Mm. Mm. Kuna namna yote anwani za makazi zimegawanyika?
Zimegawanyika kwa kanda. Kwa mfano kama Dar es Salaam tunasema namba moja iko kanda, ziko kanda ambazo zimegawanywa zile namba maalum.
Okay. Mm.
Kwa mfano ukiangalia kwenye postcode kama ni Dar es Salaam utaona inaanza na 1.
Mm. Ndio.
Kama ni kanda ya kaskazini Arusha Moshi utaona 2 mpaka Tanga 3, utaenda Mwanza.
Mm.
Kwa hiyo ziko namba, mtu akiingia tu hata kwenye ile website ya NAPA pamoja na hiyo NAPA app ataona kila kitu, yani kimekaa vizuri.
Ndio. Mm.
Hata ninavyoeleza hapa watu wanaweza wasinielewe vizuri zaidi.
Mm.
Mm.
Okay.
Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nikiagiza mzigo nje, wakileta swala la postcode kama sio 1 1 1 zifike 5 basi naandika 0 0 mpaka 5.
Mm.
Kwa hiyo hapa kidogo nimepata darasa.
Ni kweli, na kuna wengine hata wanaandika ile 255
Umepata darasa.
255 na wanaishia hapo.
Na hilo la postcode inawezekana pia ikawa shida kwa wanaotusikiliza na kututazama, labda pengine wengi hawafahamu ni kitu gani.
Mm.
Labda kwa sekunde kadhaa na lenye tuliweke sawa.
la postcode.
La postcode. Mm.
Postcode ni namba maalum ambayo imetolewa kwa kila kata.
Mm.
Okay.
Kwa maana ukikuta kwamba labda ni 11223,
Mm.
Mm.
hiyo inaweza kawa ni kata ya Kivukoni. Kwa hiyo sasa utakapoandika namba 2 mtaa wa Kivukoni, alafu yani huyo mtaa labda utakuta labda ni Kivukoni, lakini hiyo 11123
Mm. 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 Mm.
Mm.
hiyo ni namba sasa ile ya ile kata ambayo ni ya Kivukoni. Kwa hiyo mtu akienda kwanza ataenda mpaka Kivukoni kwenye ile postcode, alafu atatafuta mtaa ile jina lako sasa, ile jina la mtaa.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Akishapata jina la mtaa sasa anatafuta namba ya nyumba. Kwa hiyo anakuja moja kwa moja hapotei.
Mm.
Sasa hivi tuliwapa elimu watu wa Uber, hata boda.
Mm.
Kwa mfano pale Dodoma,
Mm.
Mm.
boda boda na bajaji tuliwapa elimu.
Mm.
Yaani sasa hivi hakuna mtu anaenda sokoni, ni wachache sana.
Mm.
Mtu anapeleka listi, mama anatuma mtu wangu hapo anakuja. Au unampa unamwambia bwana mpigie simu huyu mama, nimeagiza kuku, utakuta wameshachunwa kila kitu, niletee, nipelekee mahali fulani.
Mm. Mm.
Mzigo unakuja mpaka nyumbani na mtu hapotei.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unakuwa umepunguza hata gharama zile za wewe kutoka, unakuwa umerahisisha maisha yako.
Mm. Hali ya utekelezaji sasa kwenye hili la anwani za makazi na kimsingi kwa ujumla inajumuisha nini na nini na nini?
Yani hii kwenye utekelezaji, na ndio maana hata sasa hivi tuko hapa tunaongea.
Mm. Mm. Niseme utekelezaji.
Yes, lakini watu hawazitumii.
Mm.
Okay.
Tunachotaka sasa watu wazitumie, watekeleze matumizi ya mfumo.
Mm.
Na matumizi ya mfumo ni kama hivyo, mtu unaenda benki, unaenda kufungua akaunti.
Okay. Mm.
Zamani ilikuwa ni barua ya mjumbe,
Mm.
Mm.
lakini kuna watu wengine walikuwa wanachora, wana mihuri yao, Anagonga tu pap, anasema mimi ndo fulani, kama hivyo Kiganga jogoo kigozi manyoya, nakaa mtaa sijui Wasukuma nini.
Mm. Ndio.
Ndio.
Na benki ilikuwa ikipokea ile mpaka inampa mtu mkopo, lakini hawajawahi kuona anakoishi. Lakini sasa hivi kwa mfano mabenki ili yasipate shida, mtu anapokuja kufungua account sasa inatakiwa atumie ile anwani yake ya makazi, ile namba ya NIDA. Kwa hiyo inaondoa hata ile riski. Zamani mikopo ilikuwa bei juu sana kwa sababu ya riski.
Ndio.
Hatukujui wewe ukikimbia hapa tunakupata wapi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unakuta riski wana calculate na riski kwamba asilimia labda 70.
Ikitokea
Kwamba in case.
Lakini sasa hivi hata malipo ya mikopo yatakuwa ile riski iko kidogo, sio juu kama ilivyokuwa zamani
kutokea.
Kwa maana kuhofia kutapeliwa, kufanyeje?
kabisa kabisa. Lakini pia unajua unapokuwa na makazi yako rasmi, zamani kwa nini hata ulikuwa ukienda upewi dhamana? Hata mtu akija anasema anakupa dhamana, huyu mtu
Utakupata wapi?
unanielewa eh? Lakini sasa hivi wakijua mzee Manyota bwana kumbe anakaa hapa, wanakupa dhamana kwa sababu kuna watu huko pale wanaijua familia yako.
Unaijua familia ndio.
Ndio.
Hata wakija baba yuko wapi, ukaenda kazini, wanaweza wakakusubiri na jioni wakakwambia bwana kesho mahakamani uje. Na watu wengine wanasema mimi sijapata taarifa. Lakini sasa hivi barua inadondoka mlangoni kwako ukishatoa anwani ya makazi. Kwa hiyo sasa hivi utekelezaji wake ni kwamba kila mtu atumie. Tulitumia fedha nyingi sana. Na niseme ukweli, zoezi hili lilikwama mpaka pale Mheshimiwa Rais Mama Samia alivyotoa zile fedha milioni 700, akasema hebu tulifanye hili jambo kwa ajili ya kutengeneza nani zetu vizuri, sensa yetu vizuri, lakini watu waanze kutumia kijamii, lakini na kwenye huu uchumi wa kidijitali.
Yeah, sure.
Sasa hivi wewe unahitaji kwenda China, unaagiza Alibaba.
Yeah.
Unaagiza ndio.
Mimi vitu vingi kwanza nimekuwa mzembe.
Okay.
Yaani naweza nikawa nahitaji kitu, natafuta viatu, unaona kwenye website. Ila sasa jambo lingine ambalo pia ningependa pia tulizungumze, usalama wa huko kwenye
Yes.
Usalama.
cyber. Tunaagiza vitu sana mle, lakini una hakika huyo mtu kweli yupo?
Ni kweli.
Yeah, sure.
Kwa hiyo katika matumizi ya postcode tunatakiwa tuwe makini.
Okay.
Unapoagiza mzigo, hata angalia, umesema wako mtaa fulani, ile kampuni imesajiliwa BRELA.
Angalia kampuni kwanza yenyewe iko vipi.
Je, huyu mtu namba yake ya simu imesajiliwa? Iko namna ya kutambua kwamba na hilo jina.
Yes.
Unakuta mtu amekwambia mimi ninaitwa labda jina fulani, lakini ukienda ukicheki unakuta ndio majina ya kidesign. Kwa hiyo unaweza kumwambia mbona jina lako halifanani na biashara yako?
Ndio.
Usiode tu, kwa sababu ukioda tu huo mzigo wako hautafika. Utasema oh, tuliambiwa hapa na serikali kwamba kuna anwani za makazi, nimetumia anwani za makazi. Lakini je, huyo umeona naye amesajiliwa? Maana ukiingia kwenye ile NAPA, ile app ya NAPA, ukaingiza hilo jina la hilo duka lake, amesema liko Msimbazi, ukiingiza utaliona. Kwa hiyo utakuwa na hakika hili duka lipo.
Ndio.
Lakini ukiona halipo kwenye NAPA, haliko mahali popote, lazima uwe na wasiwasi. Kwa hiyo ningependa watu pia wachukue tahadhari.
Hivi mnashirikiana na LATRA eh?
Tunashirikiana na LATRA kwa maana ya kwamba ni serikali nzima, ni system.
Yeah.
Na hii system tumeitengeneza sisi. Sisi ndio tumeenda kwenye kila mtaa kuhakiki. Kusema kama huyu mtu amesema biashara yake iko hapa, tunaiona. Ukiingia kwenye hiyo app utaona kabisa mabenki yote yaliyoko Dar es Salaam. Sasa wewe hapa ulipo unasema natafuta benki iliyo jirani na mimi kama unataka kwenda kutoa hela. Kwa hiyo utaziona zote hapa na inakuelekeza kutoka hapa unaweza kwenda kwa mguu, au kutoka hapa inabidi utumie gari, unaweza ukaita Uber, na ukija hapo ukifika itakueleza ni kilomita kadhaa. Kwa hiyo yani inakuwa ni usalama zaidi.
Inakuwa ni usalama zaidi.
Ndio.
Ya, mimi nafikiri mimi ujumbe wangu wa mwisho kwanza niwapongeze.
Sawa. Tupo. Yeah, jambo kubwa sana.
Niwapongeze, ni jambo kubwa na kazi iliyofanyika ni kubwa.
Sana.
Kuna changamoto ndogo ambazo mimi nitaka uondoke nazo peleke wizarani huko, ambazo zinaweza zikakwamisha kidogo kazoezi haka. Wakati ulipokuja mara ile nilikueleza kwamba mimi nyumba yangu ilirukwa.
Ni kweli, nakumbuka.
Okay.
Anakumbuka? Na nilishatoa hiyo taarifa na kukawa na mgogoro wa jina la mtaa.
Nakumbuka sana.
Okay.
Umeona? Jamaa alifika tu pale akasema hii jina linaitwa Mkapila, sijui Mkapila, wakati sisi tunamjua Gombela. Kwa hiyo kukawa na mzozo pale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwetu pale, mimi mpaka sasa sina namba. Lakini kuna baadhi ya nyumba nyingine zimejengwa na zenyewe hazina namba. Alafu mtaa wenyewe bado mpaka sasa hivi tumeambiwa tu halmashauri inashughulikia. Mimi nilikuwa nadhani hebu libebeni hili mziagize halmashauri.
Sawa sawa.
Zipite zihakiki dosari ndogo ndogo. Mimi nadhani tumefika mahali pazuri. Na kazi iliyofanyika ni kubwa. Haina sababu ya kubezwa zaidi sana ya kupongezwa.
Ni kubwa sana, nakubali.
Kwa hiyo kama kuna dosari ndogo ndogo, kama tumekula ng'ombe mzima, tunashindwaje mkia?
Kwa nini mkia?
Hivi ni vimikia tu vya kwenda tu kila halmashauri.
Sawa.
Ihakikishe inapita kwa hakiki, kwa sababu mwanzoni sisi kule kwetu tuliambiwa kwamba wale vijana waliokuja kuandikisha walirukaruka baadhi ya nyumba kwa sababu walikwepa kushirikiana na wenye viti wa mtaa.
Okay.
Kwa hiyo wakaingia tu, walipewa sijui vitu gani, wakawa wametafuta tu watu fulani wakapita, ndio wakawa wanatoa mitaa ya majina ambayo hayakubaliki na nini. Hiyo ndo ilikuwa kasoro.
Ndio.
Lakini ni kasoro mimi naweza nikasema ni ndogo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwangu kule watu wengi sana shabandika vibao.
Ndio.
Wameshabandika kuonyesha kabisa kwamba mtu anathamini Anaunga mkono.
na anaunga mkono.
Kwa hiyo tulipofika ni mahali pazuri.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Mimi
Mimi nina kitu pia.
Sisi okay.
ili na kama mnaweza kuniruhusu nilijibu, na hakika
Ndio.
Okay, karibu.
mimi hapa aliyenituma kuja kwenye kufanya kazi hii ni katibu mkuu wa wizara yangu.
Okay.
Okay.
Mheshimiwa Abdullah amenituma hapa, tunataka ukawaambie watu. Sasa hii mimi naichukua, nitaifikisha kwake, nitamwambia wananchi wakiwakilishwa na watu wa Global wana hizi changamoto.
Na
Lakini pia nafikiri meneja mradi ananisikiliza sasa hivi.
Ndio.
Engineer Mbugi unanisikiliza? Kuna majina ya mitaa ambayo bado yana mgogoro. Kuna watu ambao walirukwa wakati ule, Engineer Mbugi. Kwa hiyo tafadhali sana, na wakati ule nilikupa mtaa anaoishi huyu Bwana Manyota, nitakukumbusha kwa sababu kwenye ripoti yangu nilikukabidhi.
Ndio.
Na kuna nyumba zingine mpya hazina namba. Kwa hiyo nitaomba kwa pamoja sisi wizara, halmashauri pamoja na huyu meneja mradi tutahakikisha hili tunalifanyia kazi, na naomba niwaahidi sitasubutu kuja tena hapa bila kulikamilisha hili.
Na bila hilo na inawezekana kufuatia migogoro ya namna hiyo, pengine wapo wananchi kwa makusudi tu binafsi pengine wanakwepa au kuhujumu ile anwani ya makazi kwa sababu hawakubaliani na jina la mtaa.
Bila jibu.
Ni kweli kuna maeneo najua kama
ndio maana nimesema wapite. Yaani hivi vichangamoto
Wapite.
Kwa hakika.
vidogo
ndio.
Sawa.
Ndio.
akabikabana.
Mimi nilikwenda
Sisi
Kuna kitu kimoja nataka
Shinyanga.
kwa sekunde kadhaa.
nimuulize. Ndio, kuna 2019 tulikutana wakati unasimamia kitengo cha mawasiliano ya kimkakati.
Ndio.
Na ukatoa ushuhuda kwamba ushatembelea nchi nyingi sana kuweza kujifunza mengi.
Ndio.
Kwa nini isingekuwa, kwa mfano mimi namba yangu nyumba yangu ni namba 90 na let's say 95, sawa, mtaa wa Chirumba. Kwa nini isingekuwa moja kwa moja kwamba mimi naanza na namba yangu, kwa mfano 95 Chirumba Street, kama wenzetu wanafanya. Mfano ukiona unaita ambulance unasema bana mimi nipo nyumba 95 Chirumba Street, na ikaa kwenye system iko vile vile, hiyo haiwezekani.
Ndio iko hivyo. Ndio iko hivyo. Yaani hapa
Sasa hizi taratibu, kwa sababu hapa mimi namuonea yule ambaye, namuonea huruma yule ambaye yupo kijijini au kidogo ambaye hayuko vizuri kabisa kwenye masuala ya mtandao, masuala ya simu.
Yani wala hahitaji mtandao kwa sababu wakati tunapita siana ile namba yake ya nyumba huwa tunawapa na postcode, lakini tunamwambia kwa mfano vijijini tunatumia pia kama ni vichochoro au ni nini, kwa sababu hakuna mitaa halisi.
Ndio. Ndio, ndio.
Tumewapa namba na tumewafundisha jinsi ya kutumia. Kama ulivyosema hivyo, hata ile anwani yenyewe ndio inaonekana hivyo.
Ndio. Okay.
Itakuja jina lako, nyumba namba fulani, mtaa fulani, afu ndio unaweka post.
Nyumba namba fulani, mtaa fulani.
Kwa sababu ukiweka ile namba kuna majina mengine unaweza kukuta jina Samora yako mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa utumie ile unaweza kukuta Samora Street ziko zaidi ya 10.
Naam.
Kwa maana hiyo ni vizuri uhakikishe unaweka ile postcode namba yako, mtaa na mji, kama ni 11 ngapi ngapi Dodoma uweke.
Okay. Sawa.
Okay.
Kwa maana hizo namba zinaweza wakati mwingine zikatokea kama zinafanana na mitaa inafanana. Kwa hiyo hiyo ulivyosema ndio ilivyo hivyo. Na ningeomba wakati nitakapotoka hapa watu wa download ile app ya NAPA, NAPA Tanzania, NAPA Mobile Tanzania.
Okay. Ya NAPA. Okay.
Hii imetolewa na mafunzo yake jinsi ya kutumia.
Manake huo ni mfumo wa kidigitali.
Ni mfumo wa kidijitali kwa wale wenye smartphone. Ambao hawana smartphone waendelee kutumia hiyo nyota
Ndio.
150.
152 nyota 00 alama ya reli, watafuata ule utaratibu,
Alama ya reli.
Mwongozo ndio.
mwongozo, wanapata bila shida kabisa.
Sawa.
Sasa hivi najua wengi watakuwa wamejaribu na wanaweza kuwa wamekwama kwa sababu labda watu milioni 3 wote wameingia.
Ndio, wote wanaenda kuangalia, yes.
Lakini jana nilikuwa naongea na meneja mradi baada ya mfumo kucrash kwamba tunaomba waongeze mashine na kuongeza space, kwa sababu hatutegemei watu milioni 3 watumie mara moja wote.
Kuboresha.
Yeah, sure.
Lakini kama hapa tunavyofanya, hata unaweza kukuta kuna watu milioni 5 wamejaribu.
Yeah.
Ndio.
Yeah, sawa. Tupo mubashara hapa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Innocent Mungy, tunazungumza masuala ya anwani za makazi. Na kwa kumalizia, pengine unajua wapo watu ambao wanapenda sana kutafsiriwa tija ama haja ama manufaa ya jambo fulani ndipo alijaribu.
Ndio.
Kwa kumalizia, na tija, manufaa ya hili na wito kwa wananchi kwa ujumla.
Sawa sawa. Anwani za makazi kwa maendeleo ya taifa letu. Anwani za makazi ni msaidizi kwenye uchumi wa kidijitali,
Mm. Mm.
Ndio.
Kabisa.
lakini anwani za makazi kwa matumizi ya kijamii na kiuchumi, kwa maana hiyo huduma zetu za afya, huduma za dharura, ambulance na fire na kadhalika.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wananchi, hebu twende tukatumia anwani zetu za makazi. Kwanza tuzitambue, tuzitumie kwa manufaa yetu, tunarahisiwa maisha.
Mm. Ndio.
Unajua tunapozungumza swala la maendeleo, hata kuwa na nyumba tu ni maendeleo. Zamani tulikuwa tunalala nyumba moja sisi, ng'ombe, mbuzi mahali pamoja, lakini sasa tumetoka kule.
Yeah, sure. Mm.
Haya ni maendeleo.
Mm.
Hebu tukazitumia anwani zetu za makazi, twende tukafanye huduma zetu katika kutumia mfumo wa anwani za makazi, hata kuandikisha watoto wetu shule, kwenda kwenye nyumba zetu za ibada, watu wangapi wanakaa mahali gani, basi waende kwenye yale maeneo ambayo yanawahusu.
Mm.
Haya ni maendeleo. Nami niwashukuru sana Global kwa kuendelea kuiunga serikali mkono
Mm. Ndio.
Naam.
katika swala hili la anwani za makazi.
Mm.
Na leo nikiri kabisa kwamba leo kidogo hamjakuwa wakali kama wakati mwingine.
Maana kuna nilikuwa na
Sawa.
Au
maswali mengi sana.
Kwa sababu
unataka kusema umekuja na asije akasema amekuja na vilainishi.
Hakuna kilainishi, hamna kilainishi.
kaja navyo.
Okay, mimi bana nafikiri tumemaliza.
Tunamaliza. Mm.
Nimemisi sana swala la nani? Bandari. Alafu nimemisi sana swala la uteuzi. Kwenye bandari bado sintofahamu.
Kwa sekunde kadhaa lakini hapo.
Tutapita huko, alafu kwenye uteuzi nasikia majina ya watoto wa vigogo wengi sana wameteuliwa.
Mimi natamani ningechangia hilo, lakini hasa hayo mawili yote.
Mwanasheria yuko mbali.
Maana huko mimi nimepita pita huko.
Wanasheria ni uhalisia tu.
Okay.
Ndio.
Hivi katika walikuwa wangapi? Wako zaidi ya 300. Wa viongozi wako wangapi?
Mm.
Kwani watoto wa viongozi jamani, mimi watoto wangu pia natamani siku moja nao waje wafanye kazi kama mimi.
Nao ndio waache kutegemea.
Mbona watoto wa walimu wakiwa walimu kaka Manyota huwasumbui?
Mm.
Lile la bandari.
Ndio.
Lile la bandari mimi nilivyoelewa na nimeona nafasi yetu sisi watu wa habari na mawasiliano katika kutoa elimu na kuwafahamisha watu.
Mm. Mm. Mm.
Actually ule sio mkataba.
Okay.
Yale ni makubaliano. Mkishaingia makubaliano ni kama mmekubaliana mahari, lakini ndoa bado.
Mm.
Ndoa inakuja baadaye, mkataba unasainiwa katika hicho kipindi cha miezi 12. Ndio sasa kutakuwa na mikataba mbalimbali, kama kuna ya uwekezaji, kama kuna nini ndio itaongezwa.
Mm. Mm.
Lakini yale yaliyoko pale ni kitu kinaitwa memorandum of understanding, ni makubaliano kwamba tunakubaliana tutashirikiana.
Mm. Of understanding. Oh. Mm. Mm.
Lakini hakuna mahali popote. Mfano nilikuwa nalisikia ile swala la miaka 100, nilihangaika sana mpaka nikasema labda miwani yangu haitoshi.
Mm. Mm.
Nikalitafuta, nimerudia mara tatu.
Nimeona likitafsiriwa pia mitandaoni, baadhi ya wanasiasa wanasema kwenye mkataba ule unasema hakuna, wakishaingia makubaliano hakuna mwenye mamlaka ya kuuvunja pande A na pande B, tafsiri yake ni milele.
Usivunje.
Kwa nini ukubaliane kitu ambacho hakina manufaa kwako?
Mm. Yeah, okay.
Na mimi sidhani kama huko serikalini sisi jamani ni mananga kiasi hicho. Yaani sijui, lakini
Mungi asiondoke, acha tumalizie dakika chache zile. Asiondoke, tuendelee na ngoja.
Alafu ya samani hiki kinawahusu nyie kabisa, kwa hiyo kikijibu utakuwa unakijibu moja kwa moja.
ndio.
Swala la leseni za hawa wasafirishaji mizigo, sawa, mnazitoa nyie.
Ndio.
Kwa nini wasitoe LATRA?
Wanatoa TCRA.
Kwa nini wasitoe LATRA?
Okay, maana hilo ni swala la mawasiliano.
Ndio, yes.
Okay.
Ile ni usafirishaji kama ilivyo usafirishaji wa fedha.
Mm.
Mtu mnaona kwamba TCRA ndo amesajili makampuni ya simu, lakini anayetoa leseni ile ya biashara ya mobile banking ni BOT, sio TCRA.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Na hii vifurushi na vipeto ni kazi ambayo ilikuwa inafanyika na shirika la posta,
Mm.
Ndio.
Mm.
kwamba ndo linasafirisha mizigo, sio
Mizigo.
Mm.
abiria. Abiria LATRA ndo anahusika, lakini mizigo, vifurushi, vipeto ni kazi ya posta, ni huduma za posta, ni huduma za mawasiliano.
Mm. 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 Ndio.
Ndio maana inabidi TCRA ndo atoe leseni.
CRA wahusike.
Sawa.
Na tatizo mtakuwa mnaona kwa nini ni mabasi, kwa sababu je, kama ukitumia posta, maana huduma nyingi zinaenda kwa posta, isipokuwa katika kurahisisha zile huduma na mabasi yenyewe nayo yakapewa leseni ili yasafirishe mizigo.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Yalikuwa anafanya bila leseni, yanaonyang'anya posta biashara, lakini tukasema si wanasaidia, ni kazi ile ile, wachukue leseni.
Okay.
Leseni ya huduma ya kusafirisha mizigo.
Ndio.
Lakini pia hata fedha kuna wengine walikuwa wanafanya, lakini Benki Kuu ikakataa kuwapa.
Ikakataa kuwapa.
Ndio.
Kwa sababu sio TCRA.
Mm.
Zamani wewe hujawahi, mimi nishapeleka hela sana kwenye Scandinavia. Mtoto wangu alikuwa anasoma huko Kenya, Anakwenda kule anaenda kuchukua kwenye Scandinavia.
Mm. Zikasafiri ya. Mm.
Lakini ile ni huduma ya kibenki. Je, basi lina leseni?
Mm.
Kwa hiyo hata TCRA pamoja na kwamba anatoa leseni ya simu,
Yeah.
Yeah.
lakini hana mamlaka ya kutoa leseni ya.
Hana mamlaka.
Mm.
Na hivyo hivyo LATRA ndio mwenye leseni ya usafirishaji wa abiria, lakini sio mizigo.
Mm. Mm.
Yeye ni abiria.
Sawa.
Hebu mimi nafikiri huyu tuna tatu huyu alikuwa amehamisha, amenipeleka.
Kwa sababu tuna dakika kama tatu, nataka nimpeleke kwenye simu kidogo.
Mimi nilitaka hapa kwenye
Mimi nilitoka kidogo.
Okay.
mchakato huu bandari na uteuzi.
Ndio.
Huyu bwana anaweza, wote tumepita kwenye mitandao.
Ndio.
Asubuhi tu ukishaamka unaona pale mwananchi anasema bandari bado nini?
Kizungumkuti.
Nimemsikiliza speaker amekana kwamba bunge halijaridhia kitu chochote. Ulimsikiliza jana alikuwa anaongea na BBC.
Na yani kimsingi hivi, kwanza nyinyi lini mmesikia kwamba mkataba unasainiwa afu unapelekwa bungeni?
Karibu.
Na mikataba sio kazi ya bunge, ila bunge makubaliano, sheria inasema kwa makubaliano yoyote ambayo yatafikiwa kati ya nchi na nchi.
Ndio.
Jamani, maana pale wanasema ni yule mfalme wa Dubai amekubaliana sijui na nani. Hapana, ni nchi na nchi zimeingia makubaliano kwamba zitashirikiana. Na wakati mwingine wala hazitakuja kushirikiana serikali.
Intergovernment agreement.
Hiyo ni intergovernment agreement.
Okay, yeah, sure.
Tukishakubaliana ni kama familia hii inaenda kuoa kwenye familia yako.
Sijui mnasikiliza vizuri.
Nasikiliza.
Tukishakubaliana sasa kwamba mahari ni hivi, itakuwa hivi na hivi, ndio sasa watoto wanaenda kanisani, wanaweka mkataba wao. Ule mkataba wa ndoa kwa wengine ni milele na milele. Mimi ni Mkatoliki.
Ndio.
Yaani ukishajifunga pale imetoka.
Ndio imetoka hiyo.
Kwamba hakuna kwa kuvunja.
Kuna ingine inaruhusu mpaka wake 4, 5. Kwa hiyo sasa sisi tumekubaliana intergovernmental. Lakini sasa unaweza kukuta kuna kampuni binafsi, maana hii issue ni ya also public private partnership.
Yes.
Serikali zimekubaliana kushirikiana, lakini sasa nani atafanya? Kwa mfano tunataka kuwekeza pale bandarini. Je, serikali ina hela ya labda kununua? Nafikiri mmeona bandari zingine huoni mtu kule kwenye bandari.
Yes.
Ni magari yanazunguka tu ambayo kwa remote control. Je, tuna huo uwezo? Kama hatuna uwezo, tunasema tunataka investor. Huyu investor ili aje hapa, tunataka labda local investor ambaye atakuwa na angalau 49%, yule mwekezaji awe na asilimia fulani. Na sheria zipi? Kwa hiyo hawa watajadiliana watakavyofanya.
Okay.
Sasa wakishaingia kwenye biashara, kwa mfano umesema leta mashine 100 pale bandarini.
Ndio.
Halafu zinakuja zinafika hapa afu unajitoa. Hiyo hasara analipa nani? Ndio maana kabla ya kukubaliana, kwa sababu mkishakubaliana na mkataba ukasainiwa kati ya mwanasheria mkuu akaveti akaona uko tayari na mwanasheria mkuu wao akaveti akaona uko tayari, hapo huwezi kujitoa. Ukijitoa utakuwa umemuingiza mwingine hasara. Ndio maana ya hicho kipengele.
Na kwenye hilo nimeona watu wakilalamikia muda ambao walipewa kutoa maoni, kwamba ni siku moja, kwamba walikuwa ni mdogo sana, watausoma saa ngapi na pengine wataupata saa ngapi huo mkataba.
Kwa siku moja au mbili. Sasa hilo yule aliyetoa muda nafikiri ndio atakuwa na majibu mazuri kwa nini alifanya vile, maana siwezi kumsemea wala hajanituma.
Ndio.
Okay.
Mimi hapa nilikuwa naangalia changamoto kama msemaji wa sekta.
Okay.
Jana nimeona wenzangu wanahangaika. Msigwa jana nimemsikia anaongea mpaka saa 8 za usiku.
Yeah, amezungumza ndio.
Yes.
Na alikuwa na yule mkuu wa bandari. Yaani issue ni mimi ukiniuliza tatizo lilikuwa wapi, lazima tukubaliane. Mimi hapa niko tayari kutundikwa msalabani. Kwa sababu kuna watu walikuwa pale. Sasa ile keki inahama.
Okay.
Hawawezi kukubali kirahisi. Hata wewe hapa mtu ukiambiwa kuna mtu anakuja kukaa kwenye kiti chako hicho, wewe unaenda nyumbani.
Lazima kidogo.
Unaweza ukakubali, lakini unaweza ukasema huyo jamaa anayekuja kwanza ni mlevi, mimi namjua sana. Lakini hata bosi aliyomleta hapa, bosi mimi namdai, hajanipa. Yaani lazima utatafuta tu sababu. Lakini kimsingi lile jambo kwa mimi binafsi, sisemi hapa kama msemaji wa Wizara ya Habari, nasema mimi Innocent Mungy, lile jambo ni jema kwa nchi. Hatuwezi sisi kuendeleza pale tukaweka investment kama walivyofanya wenzetu Mombasa au walivyofanya wenzetu Beira. Beira ndio kitega uchumi chake ni bandari, hana kitu kingine, hana mbuga za wanyama, hana nini.
Okay.
Ameleta watu pale, na huyu mtu ambaye tunampigia kelele ambaye kama kweli atakuja hata huko Uingereza yeye ndo
Ana nchi 69 mpaka sasa hivi.
Manufaa of course ni mkubwa sana kwenye haya masuala, lakini labda kutafsiriwa kwa manufaa moja kwa moja, kwa maana kwa Watanzania kwamba
Manufaa ni mpaka ule mkataba. Nimesikia watu wengine wanasema tunataka huo mkataba uwekwe wazi.
Mpaka usainiwe.
Huwezi kuweka mkataba wa kibiashara wazi. Mimi nimekubaliana na wewe, halafu kuna mtu mwingine naye nilishakubaliana naye, wewe nikakupa rahisi kuliko yule.
okay.
Lazima kutakuwa na mgogoro wa
Maelezo
Na hiki
kibiashara.
uliyoyatoa sasa hivi
kipengele cha kuto kuvunja mkataba akionekani kuwa na shida, pengine kuna wakati unaweza ukafika Innocent Mungy akatokea mtu ambaye anaweza akawa na manufaa zaidi kwa Tanzania.
Yes. Hakina shida.
Sasa kwa sababu hatuwezi kuvunja mkataba na yule naam.
Sasa mimi nikuulize, mimi na wewe tuwekeze kuanzisha chombo cha habari.
Ndio.
Mimi nina 20%, wewe una 80%.
Ndio.
Tuje hapa tufanye miaka 4, lakini return of investment yetu ni miaka 10.
Na miaka 10 ndo mkataba utaisha. Lakini mimi na wewe tumefanya biashara hapa miaka 5. Akatokea mtu mwingine anaona ndoa yetu inaneemeka, anasema mimi nitatoa mara mbili ya yule. Alafu tunavunja. Je, wewe uliyewekeza 80% kabla ya kurudisha hela zako, itakuwaje? Utaridhika tu kwamba ni sawa?
Inakuwa ipo sawa. Hapo ulichokielezea kitu ambacho kilikuwa kina maana zaidi ni kuhusiana na intergovernment.
Majibu mnapata, lakini mimi nimetulia leo.
Sawa.
Majibu mnayapata?
Kitu ambacho umekizungumza na ndio swali kubwa la Watanzania ni intergovernment agreement.
Tuna dakika 2
Yes.
Sawa, kwa sababu wao kama walivyosema ni ina miezi 12.
tuondoke.
Let's say mkataba intergovernment agreement ikiisha ndani ya miezi 12. Kama hatujapata mwafaka tunaongeza mwingine au inakuwa vipi?
Itabidi tukae tena mezani tujadiliane.
Kwa hiyo kinachotakiwa kuelezewa kwa Watanzania ni intergovernment agreement.
Yes, kuna mpango kwa sababu bandari yetu kwa miaka mingi tumeona haifanyi vile ambavyo tungependa ifanye.
Ndio.
Kwa hiyo serikali zetu mbili zimeona kuna uwezekano wa kukubaliana, kushirikiana, kuiendeleza.
Ndio.
Sasa katika kipindi cha miezi 12 ndio tukae tujadiliane zile nitty gritty. Yani kwamba itakuwaje hapa, itakuwaje. Tukisha kama miezi 12 imefika hatujakubaliana, inabidi turudi mezani.
Ndio.
Lakini katika kipindi cha miezi 12 tukikubaliana, sasa ndo mikataba ile inafuata channel inayotakiwa.
Halisi.
Okay.
Maana hapa bunge hii imeenda bungeni na wananchi wanaulizwa, je, tukubaliane na United Arab Emirates kwamba tushirikiane?
Ndio.
Ndio.
Na katika mashirikiano yatahusu vitu hivi. Sasa watu wanatakiwa kusema kwenye jambo hili tuwe makini wakati wa kutengeneza mkataba, sio kusema hapana tusishirikiane, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho watu wamesaini au wamekubaliana. Wamekubaliana kushirikiana, lakini zile makubaliano sasa ya kuweka mikataba bado ndio tunasubiri katika kipindi cha miezi 12.
Bado.
Inaweza kawa hata mwezi ujao tukakubaliana, lakini
Ndio.
Ndio.
tutapokubaliana lazima uangalie haki za pande zote mbili, yule anayekuja kuwekeza na wewe unayewekezewa.
Na unawekezewa.
Kwa hiyo tusijiangalie sisi tu kwamba bwana anaweza akatokea mtu hapo katikati. Ni kama usema unaenda kufunga ndoa, lakini akitokea, samani nitumie neno, demu mwingine mzuri kuliko huyu uliye naye, basi uachane naye tu. Sasa yeye aende wapi na watoto wako?
Ende wapi? Kwa hiyo tupo kwenye uchumba sasa hivi.
Wanda.
Tuko kwenye uchumba.
Na sawa.
Mimi nafikiri leo nani
Hapo limeeleweka.
Imetosha.
tuhitimishe, tuendelee na mambo mengine.
Imetosha. Kuna kitu kimoja tu, kwa sababu ni mwana mawasiliano, upo huko serikalini.
Ndio.
Kuna wakati fulani watu walikuwa wanalalamikia, nafikiri mpaka sasa, kwamba najiunga kifurushi cha mtandao wa simu chochote, hiyo ni SMS, dakika, MBs na kadhalika, ambapo mkataba wa mimi na kile kifurushi ni masaa 24, lakini sijakitumia na kile kifurushi kinaisha, au either nimekitumia kidogo halafu kinaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanatafsiri ya kwamba kile kifurushi kina thamani ya ile pesa yake, kwa nini kiishe kabla hajakitumia?
Ndio. Okay, mimi nitakuuliza swali juu ya swali.
Naam.
Unisamee kakaangu kama nitakuboa.
Nitalijibu.
Hebu tuangalie kifurushi cha decoder.
Okay.
Umenunua DStv yako, umeweka kifurushi premium 155,000.
Ndio.
Kiko pale. Alafu hujaangalia, hata unakuja na TV iko on hapo lakini hujaangalia, au umesafiri.
Hujaangalia.
Kwa hiyo unataka ukija mwezi ule mwingine bado kiendelee kuwepo tu.
Endelee kuwepo.
Kwa sababu makubaliano ni masaa 24. Na kwenye yale masharti na vigezo vinasema lazima utumie katika kipindi hicho. Na usipotumia kina expire.
Ipo haja ya kutoa haya masharti kwa sababu tukilinganisha kwa vingamuzi kule hatuwezi kucount umetumia kiasi gani, lakini kwa simu na count ukitumia dakika zinakuwa counted.
Ndio. Hata ya simu. Ya kukaunti ni ile ambayo haiko kwenye vifurushi, kwa sababu vifurushi ni promotion.
Okay.
Hii ni promotion. Yaani ni kama umeambiwa ukinunua shati na suruali nakupa socks.
Okay.
Au ukinunua viatu nakupa socks. Katika kati ya leo na kesho. Masaa 24 haya ukija dukani kwangu ukinunua kiatu nakupa socks. Alafu unaenda kesho kutwa.
Okay.
Wanakuambia ile ofa imeisha. Kwa hiyo hizi za ukitaka hivi vitu visikusumbue visiishe, wewe nunua
Unlimited.
wewe ingiza hela tu afu tumia kama kawaida.
Mlishawahi kufikiria kuweka system kama ya wenzetu kama Marekani, mtu analipa mwisho wa mwezi au Uingereza?
Ipo hata hapa ipo. Inaitwa postpaid.
Ipo. Ila hiyo ni kwa wakubwa zaidi.
Ipo.
Lakini inaonekana kwamba iko kwa wakubwa tu. Kwa nini tusiwalenge wananchi wa chini ambao wanalalamika kila siku?
Kama anaweza, maana yani unajua kwa nini wewe uende kula Sheraton? Kwa nini unakula kwa mama ntilie? Yaani unajua lazima tujipimie kwamba mimi bwana hapa ndio uwezo wangu. Na hivi nitafanya. Mimi kwa mfano nimegundua natumia GB 50 kwa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na 80,000 natoa tangu tarehe 1 ya mwezi. 80,000 yangu inakwenda. Natumia dakika 1200. Natoa shilingi zangu 15,000.
Siweki tena kitu chochote mpaka mwisho wa mwezi, lakini nasafiri wiki 2, wiki 3, nikija sikutumia. Lakini ukisoma yale, maana wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na mashauri.
Sasa wewe mteja una wajibu wa kuuliza hii vigezo na masharti ni nini?
Kwa sababu shida hivi vigezo na masharti viko upande mmoja. Kwa yule anayetoa huduma, maana yake no way, kwa sababu lazima niwe na mawasiliano. Kwa hiyo najikuta nimekubaliana navyo hata kama vitaniumiza.
Yani ipo ile, unajua vifurushi nilivyosema ni promotion, ni added value. Kama hutaki vifurushi, tumia zile za kawaida ambazo yani hata kwa data hata umekaa tu hivi hivi.
Tumia salio langu yani moja kwa moja.
Kwa hiyo the fact
Mimi nafikiri tulipofikia panatosha. Dakika 40 zimeshahitimika na Mungy
Sawa.
Jamani, mimi nawashukuru sana.
ana majukumu mengine ya kuendelea.
Nashukuru sana.
Tumetumia almost saa moja na dakika kama 15 hivi.
Ndio, lakini tumezungumza mambo yenye
Yeah, lakini kwa jambo la
La
tija sana.
msingi na hii ni nchi yetu wote jamani.
msingi sana.
Ndio.
Na nyinyi mnavyo vyombo vya habari, ndio maana anaitwa fourth estate.
Yeah.
Ndio.
Anaangalia utendaji wetu sisi na huwa tunafuata, hamna kitu mmesema sisi tukadharau.
Yeah, kabisa.
Ninawashukuru sana.
Ndio. Sawa, sisi tunakushukuru sana sana sana. Sana.
Asante sana.
Sawa. Haya, tunaendelea. Tamati yetu ni saa
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.